Mwambela Online TV. Usisahau kulike, kucomment na kusubscribe.
Ndo nilichosema kwamba watu wasitafute sana kujificha kwenye vichaka, wasijifiche kwenye vichaka vya aina yeyote ile. Yaani mtu anayepanga kuvuruga amani ya nchi, hebu na ajitokeze tu waziwazi, yani aseme mimi nataka kuivuruga Tanzania, asomeke hivyo hivyo, asitafute visingizio. Viongozi wetu wote wa chama na serikali, wote wa chama na serikali, katika miaka yote mitano mimi nimezifuatilia sana ziara. Nimewaona mpaka watu waliolia kwenye ziara za viongozi wa machozi wa Tanzania wanyonge kabisa. Nimeona waliotoa machozi kwenye ziara za viongozi wa chama na serikali. Sijai kumuona aliyetokwa na chozi akiongelea tume. Sijaona aliyetokwa na chozi akiongelea neki, akiongelea katiba. Sijaona hata mmoja aliyetokwa chozi. Sijaona hata aliyejaribisha tu kama vile chozi lilitaka kutoka. Sijaona. Nimewaona waliotokwa na machozi kwenye haki zao, kwenye ardhi, kwenye haki zao, kwenye mambo ya mirathi, kwenye haki zao, kwenye mambo ya maji. Nimeona kwenye haki zao, kwenye mambo ya elimu, nimeona kwenye haki zao, kwenye mambo ya barabara, nimeona yale. Na hayo mambo Mheshimiwa Rais ameyashughulikia kikamilifu. Kwa sisi tulio kuwepo kwenye chama kule wakati ilani inaandaliwa, amezidi sehemu zingine mara mbili ya kile tulichoweka kwenye ilani. Sehemu zingine amepiga mara tatu kwenye yale tuliyoweka kwenye ilani. Ona kama moja tu sehemu moja ya umeme hiyo kutoka vijiji 2000 mpaka 9000. Lakini si hiyo tu, hata kwenye yale mamiradi makubwa makubwa yale, SGR, Nyerere Power Station ile kwenye upande wa ndege, sicho hata tulichokikadiria kwenye ilani kimepitwa sehemu zingine karibu mara tatu. Sasa yale ndo hayo ambayo Watanzania wana shauku nayo ya kusema siku ya uchaguzi na ifike haraka, huyu baba tumuongezee muda, tumpe tena tiki yetu aendelee. Sasa huyu mwingine huyu ambaye alikuwa sijui kalala wapi, sijui yuko anashughulika na kitu gani, akwemu kwenye hizi nani zote hizi. Tunafika sisi tunataka kumpa uhalali kiongozi wetu akamilishe kwamba pale ameshamaliza vijiji, aende na kwenye vitongoji. Wapo kwenye vitongoji ambao bado wanasubiri kwamba wanataka wafikiwe na kwenye kitongoji chake. Wewe leo hii uje uanze kutuambia jambo lingine ambalo halipo kabisa. Jitokeze waziwazi. Tusimumunye maneno, yani jitokeze waziwazi. Wewe na waliokutuma jitokeze waziwazi. Jitokeze tu waziwazi, sema mimi nataka kuijaribu Tanzania. Tukujue. Ili usiwafiche Watanzania kwamba unataka kuwavuruga. Lakini nadhani kwa Watanzania hasa hasa kizazi hiki cha kuanzia umri wangu na kurudi chini.
Mwambela Online TV. Usisahau kulike, kucomment na kusubscribe.